Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Waheshimiwa, tukae. Halo vijana, halo halo. Aya, asante sana. CCM oye! Temeke oye! Kigamboni oye! Kazi na utu. Asante. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo nasi hapa, waratibu wetu wa kampeni wa jiji hili la Dar es Salaam au mkoa huu wa Dar es Salaam, wakiongozwa na Mama Chatanda, mwenyekiti wetu wa UWT, UWT moto moto. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Mtemvu, CCM oye! Wajumbe wa kamati za siasa mkoa na kamati za siasa wilaya, wagombea wetu wa ubunge wa majimbo ya Kigamboni na Temeke, ndugu Haran Sanga wa Kigamboni, ndugu Mariam Kisangi wa Temeke, wa Chamazi na ndugu Kakulu Kakulu wa Mbagala. Wagombea wote wa CCM kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini na wazee wetu wa Dar es Salaam, lakini mwenyekiti wetu wa machifu pamoja na wazee wote wa kimila, vikundi vya burudani na hamasa, ndugu zangu wanahabari, kuna kundi langu maarufu nimeliruka, wana milenia mwenza wa viongozi, asanteni sana. Ndugu wananchi, CCM oye! Kwanza nami niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kumalizia leo hapa Dar es Salaam katika viwanja hivi katika eneo hili la Temeke, tukikusanya Temeke na Kigamboni. Temeke oye! Kigamboni oye! Ndugu zangu, hii ni siku ya tatu ya kampeni katika mkoa wa Dar es Salaam. Nilianza kule Kinondoni, likuwa pamoja na Kinondoni na Ubungo. Jana nikawa pale, nilikuwa wapi jana? Nikawa na Ilala kwa Mzee Zungu na majimbo yake manne ya Ilala, lakini Segerea, Ukonga na lengine la wapi? Kivule kwa Masaburi mwanangu. Na leo tuko hapa Kigamboni na majimbo, tuko Temeke na Kigamboni na majimbo yetu mangapi? Manne. Haya. Sasa niwashukuru sana sana wananchi. Na washukuru wananchi wote wa Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano hii na kuonesha imani kwa chama chenu, Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa viongozi wenu ambao ndio tunakuja kuonana nanyi na kuzungumza nanyi. Niseme kwamba wilaya za Kigamboni na Temeke ni wilaya zenye ukuaji wa kasi wa idadi ya wakazi unaoenda sambamba na uhitaji wa huduma mbalimbali. Kwa upande wa pili, wilaya hizi ni mwenyeji kama alivyosema katibu mkuu wa viwanda, miradi mikubwa ya viwanda na pia bandari ya Dar es Salaam na maonesho ya kimataifa ya Dar es Salaam na mambo mengi ndani ya Dar es Salaam, bila kusahau uwanja wa michezo wa Mkapa. Haya ni maeneo muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam na kwa nchi kwa ujumla. Sasa Tumezungumza hapa, tumesikia mambo kadhaa ambayo majimbo ndani ya wilaya hii yamefanyiwa kwa kiasi kikubwa au wamefanyiwa watu kwa kiasi kikubwa. Sasa mimi sitarudia yale yote ambayo yamezungumzwa, lakini nataka nigusie kidogo kwamba waasisi wetu, baba yetu Mwalimu Nyerere alituambia ili nchi ipate maendeleo ni mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na nini, na uongozi ulio bora ndani ya nchi. Sasa kwa muda mwingi tumekuwa tukiyaimba haya na tukiyafanyia kazi, lakini tukiyafanyia kazi kwa kasi ndogo. Sasa tumeamua, Chama cha Mapinduzi kimeamua, na ndivyo kinavyotuelekeza kwenye ilani iliyopita na hii tunayokwenda kuitekeleza miaka 5 ijayo, tujikite sana kwenye watu, tuendeleze watu, tuendeleze utu wa mtu, tuujenge utu wa Mtanzania, tuheshimishe utu wa Mtanzania. Sasa mtu wa Mtanzania, Mtanzania ile asimame kwanza kuwa mtu, ana mahitaji yake ya lazima ambayo lazima ayapate, nayo ni chakula, apate huduma za afya, apate maji safi na salama, apate elimu mpaka Mungu atakavyomjalia, umeme umwakie, afanye kazi zake ndogo ndogo, lakini uzalishe, apate kipato. Lakini jengine ni makazi. Haya yote tumeyafanyia kazi vizuri sana, vizuri sana. Kilichokuwa hakijaguswa hapa ni swala la makazi. Lakini kwa swala la makazi, ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, watu binafsi wanavyojenga, mashirika yetu ya serikali yanavyojenga. Kwa mfano hapa kwenye jimbo la Temeke pale Mtoni tayari kuna nyumba 400 shirika la nyumba la taifa linajenga, na hiyo kazi inaendelea Tanzania nzima na tutaiendeleza kule mbele tunakokwenda. Kwa hiyo kwa mambo ya muhimu ya msingi ya mwanadamu, serikali yenu imefanya kazi vizuri sana. Lakini eneo la pili ni eneo la uchumi. Amesema hapa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwamba kwenye maeneo ya uchumi serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, lakini hata Peter Msigwa amegusia kwamba tumefanya kazi nzuri sana. Tumejenga uchumi mkubwa, wenzetu wanaita macro economy, lakini tumejenga uchumi mdogo micro economy wa watu chini huku mmoja mmoja. Na kwenye uchumi mdogo tunazungumzia mikopo ili watu wapate mitaji, lakini tunazungumzia fursa na maeneo ya kufanyia biashara zao. Na kwenye hili tumejitahidi sana. Tumejenga masoko kadhaa, tumejenga mastendi, tumejenga maeneo maalum ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo huko nako tumefanya kazi nzuri, lakini mpaka tumeweka halmashauri zetu zile 10% zile za lazima ziende kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Huko nako tumefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tunapozungumzia miundombinu ya barabara, tunapozungumzia usafiri wa anga, tunapozungumzia reli zetu, tunapozungumzia usafiri wa kwenye maji, baharini na maziwa yetu na vyombo vyake vya usafiri, yote ni kujenga uchumi mkubwa ambao unakuja kuungwa mkono na huu uchumi wa mtu mmoja mmoja au uchumi mdogo. Kwa niseme kwamba huku nako tumefanya vizuri na tumejipanga vizuri kufanya vizuri mbele tunakokwenda. Ilani zile za mkoa zitasema, lakini hata ile ya taifa ina vionjo vya kuja kusupport au kuunga mkono wafanya biashara wadogo wadogo. Kwa mfano, tumesema tutaanzisha mfuko, tutaanza na bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na tutaona jinsi mfuko unavyopungua ndivyo utakavyoujazia. Kwa hiyo mambo yapo mengi kwenye ilani ndogo. Lakini jengine kwenye kumjenga Mtanzania ni masuala ya haki za mtu, haki za Mtanzania ambazo kwa kiasi fulani tumezifanya vizuri sana.
Tumeimarisha vizuri sana mhimili wa tatu wa dola, mhimili wa mahakama na mhimili wa sheria. Tumeuimarisha vizuri sana. Amesema Makonda hapa, sasa haki zinapatikana. Wale wajana walikuwa wakisumbuliwa kunyang'anywa nyumba, mume kafa na nini, mambo sasa yako vizuri. Ni kutumia tu yale fursa ambazo tumezitengeneza, watu wazitumie na haki ipatikane. Lakini zamani kama una kesi itakuchukua hata miaka miwili haijeshi. Sasa hivi mambo ni tofauti, haki ya mtu inapatikana haraka haraka. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya haki na kwenyewe tumefanya vizuri. Lakini eneo jengine la kujenga utu wa mtu na kumpa mtu asimame kuwa mtu ni eneo la furaha, ndugu zangu. Ni eneo linalomburudisha mtu. Huko nako serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya vizuri. Kwenye michezo ya mipira na nini, katibu mkuu amesema vizuri hapa. Lakini leo tuna makundi ya wasanii wa aina mbalimbali, wa maigizo, wa muziki, wa nini, wote wanafanya kazi, wanapata riziki zao na watu wanafurahi. Kwa hiyo eneo la furaha nalo liko vizuri. Lakini eneo la furaha, kama unakaa pazuri, unakula vizuri, afya nzuri, maji unayapata, umeme unaona, unapotaka kuwasha TV unawasha, furaha ipo tu. Ipo tu. Ukitaka haki yako umeipata, michezo unacheza, furaha ipo tu. Kwa hiyo kwa eneo hilo nalo tumefanya vizuri na tunajipanga kufanya vizuri zaidi. Eneo jengine ni uhuru wa mtu. Uhuru wa mtu kama ilivyo kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhuru wa maisha, uhuru wa kusema, uhuru wa kujumuika, uhuru wa nini? Uhuru, uhuru, uhuru usio kwenda kinyume na mila na desturi zetu kama Watanzania. Huo tumewaachia. Tumewaachia na utu wa Mtanzania unasimama vyema. Lakini eneo jengine na la mwisho nalotaka kulizungumzia ni maendeleo jumuishi, ndugu zangu. Zamani watu wakipenda kujiita sisi wanyonge, wenye ndugu zetu wenye ulemavu sisi wanyonge, mwenye ulemavu wa ngozi sisi wanyonge, na walikuwa wanyonge kweli, sababu wao ndo walifanywa mtu anataka bahati kamkamate, mchinje mkono, upeleke, upumbavu mtupu. Lakini leo yote hayo hayapo. Leo wanapata fursa na haki zao kama anavyopata fursa mtu mwingine yoyote Tanzania. Nilisema juzi kwamba tunatekeleza maazimio ya kimataifa na sheria zetu za ndani kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma kwenye sekta zote. Tumewaangalia wenzetu wa makundi maalum na mahitaji maalum katika sekta zote. Hatujafanya 100%, lakini kazi inaendelea. Kule nyuma tulisema kazi inaendelea, sasa hivi tunasema kazi na utu. Kwa hiyo kazi inaendelea. Nataka kuambia nini? Kwenye eneo la kujenga utu wa mtu ili tupate maendeleo, huko tumefanya kazi nzuri sana. Lakini tuangalie eneo la pili la ardhi. Tanzania tuna ardhi kubwa sana. Tumeigawa kwenye matumizi kadhaa. Tuna mahifadhi, karibu 40% ya ardhi yetu ni hifadhi. Hifadhi na mbuga za wanyama. Na kwa nini hifadhi? Hifadhi kwa sababu watu tunazaliana, mahitaji yanakuwa, vizazi vijavyo vinakuja, wakute basi ardhi ambayo ipo inawasubiri. Wazee wetu wangetumia yote, leo sisi tusingekuwa na maeneo. Kwa hiyo upande wa ardhi tuna ardhi kubwa, ila tulikuwa na kasoro kwenye upangiliaji wa matumizi ya ardhi yetu. Hatukufanya haki kwenye kugawana ardhi. Kiwanja kimoja kinamilikishwa watu watatu, hasa hapa Dar es Salaam. Migogoro ya ardhi, shamba la mtu mmoja kapewa hati mwingine, hivyo. Lakini yale yote sasa yameondoka. Ardhi yetu tumeipima, tunaendelea kuipima. Kama mmesikia Nilisema kwenye maeneo mengine kwamba katika miaka 5 ijayo hii tunakusudia kupima tena ardhi ya Tanzania, kubaini maeneo yenye madini ili tuyajue na madini gani na tujipange vizuri kuyavuna na kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo kwa upande wa ardhi nako tumeamka, Chama cha Mapinduzi kimeamka, tunajipanga vyema kutumia ardhi yetu kuzalisha na kufanya mambo mengine ambayo ardhi yetu tunaitumia. Jambo la tatu ni siasa safi. Nataka kuambia hakuna formula. Hakuna mtu kaja na package akasema ukifanya haya ni siasa safi. Siasa safi ni ile inayohakikisha nchi yako iko salama, watu wako wako salama, watu wanajumuishwa kwenye kufanya maamuzi ya mambo yao. Na sisi hilo tunalifanya kwa kiasi kikubwa. Tunaunda makamati mengi tu yanapita kwa wananchi kuwahoji na kuwauliza na kutaka maoni yao. Hata tulipotengeza dira yetu ya miaka 25 ijayo, tumerudi kwa wananchi kutaka maoni yao. Wanataka Tanzania ina gani miaka 25 inayokuja? Maoni yao ndiyo tumekaa kitako na kuandika dira yetu. Lakini hata panapotokea mazonge ndani ya nchi, tunatengeneza tume zinakuja kuwauliza, mnatoa maoni yenu. Hiyo ndiyo siasa safi. Wananchi wanajumuishwa kwenye mambo yanayowahusu, wako salama, usalama wa raia na mali zao. Hiyo ndiyo siasa safi ndugu zangu. Watu hawagombani, hawapigani. Hiyo ndiyo siasa safi. Mnapokerana, mnapoudhiana, mnaitana, njoni tukae, tuyazungumze, kwani kuna nini? Tuelewane, twende pamoja. Hiyo ndiyo siasa safi. Sasa kwenye uongozi bora, mimi nadhani ni yule mtu ambaye ameyakusanya yote matatu hayo, akaenda nayo vizuri na nchi ikaenda mbele kama tunavyokwenda Tanzania hivi. Kwa nini nimeyasema haya? Haya ni mambo ambayo Mwalimu Nyerere alituambia. Na toka wakati huo serikali zetu zimekuwa zikitekeleza haya kwa viwango tofauti. Nataka kuwahakikishia vijana wa Kitanzania, wazee wenzangu wanayajua, lakini vijana wa Kitanzania msidanganywe. Ukichukua Afrika Mashariki pengine na kusini kidogo na kati, Tanzania ni pepo. Hapa upo kwenye nchi yenye jina, yenye sifa zake, yenye kuendeleza watu wake. Msidanganywe. Wale walioko huko nje huko wasiwadanganye. Hapa mko pazuri kweli kweli. Kweli kweli. Mkipata fursa ya kuingia tu kwa majirani zetu hapo, kaangalie vijana wenzenu wanavyokula ngumu, mnaweza ukasema mimi narudi Tanzania ndio kwetu. Tanzania ndio kwetu. Kwa hiyo niwaambie vijana, sisi wazazi wenu tunapita. Nchi hii inawategemea nyinyi. Tunatarajia nyinyi tuachie nchi hii muiendeshe kama tunavyoiendesha hivi. Kwa hiyo vijana wa Tanzania msidanganywe. Msidanganywe hata kidogo. Na katika kuendesha nchi tumetengeneza mifumo mizuri sana ambayo kila baada ya miaka 5 tunachaguana nani atuendeshe, nani ashike nafasi gani katika ngazi tofauti. Hakuna maeneo mengine wanangu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa Kitanzania, tulizeni munkar. Kaeni vizuri. Hii nchi ni yenu, ni mali yenu, si mali ya mwingine. Na hakuna mwenye certificate anayesema hii nchi ni mali yangu. Wengine wanasema sisi tunawakilisha wananchi. Wananchi ni kina nani? Wananchi ni nyinyi hapa na wengine na wengine na wengine. Hakuna mwenye miliki ya wananchi, hapana. Tunapeana tu majukumu, we shika jukumu hili, wewe hili, wewe hili, wewe lile. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wangu, msiharibu nchi yenu, msiharibu amani ya nchi yenu. Fuateni serikali yenu inavyowaelekeza, fuateni katiba yenu inavyowaelekeza, fuateni sheria za nchi zinazowaambia, zinavyotaka. Mtaishi kwa salama, mtaishi kwa amani, wala hamtasumbuliwa.
Tanzania oye! Tanzania oye! Nimalizie vijana wangu, nimalizie tarehe 29 kesho kutwa, wote walioandikishwa kwenye daftari tokeni mkapige kura, tokeni mkapige kura. Mama yuko macho anawalinda. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho vinawalinda. Hakuna lolote, tokeni mkapige kura. Kama yamewashinda wao, sisi bado tunaendelea na ujenzi wa nchi yetu. CCM oye! Tanzania oye! Kazi na utu. Sasa wakati wa kuomba kura, na niombe wagombea ubunge waje hapa, waje mbele hapa, waungane nami. Madiwani wetu wako hapo, tuombe kura kwa pamoja. Stella, Stella we baki hapo hapo.
CCM oye!
Mwekee kiti Stella, mwekee kiti chake. CCM oye! Tanzania Tanzania raha. Haya, nitagawa ilani kwa wagombea ubunge, alafu tutakuja kuomba kura.
Ilani ambazo mgombea urais anagawa kwa wagombea ubunge ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo wa hapa Temeke pamoja na Kigamboni. Mambo yote ambayo yatatekelezwa yapo ndani ya ilani hiyo ya uchaguzi, kuanzia sekta ya maji, nishati, elimu, afya, miundombinu ya barabara, masuala ya kilimo na ufugaji, yote yamesheheni katika ilani hiyo ya uchaguzi. Dr. Samia oye! Wanatemeke oye! Kigamboni oye! Wataweza kweli? Wangapi Oktoba 29 tunampa Daktari Samia Suluhu Hassan? Hebu punga mikono juu namna hii uwanja mzima. Dr. Samia oye!
Kazi na utu. Haya, wana Dar es Salaam, madiwani hawa wana ilani za uchaguzi za mkoa wa Dar es Salaam. Wabunge nimewapa za mkoa na za kitaifa, sababu wao watafanya kazi huku juu na mimi. Sasa tunaomba kura zenu. Mimi Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na wagombea ubunge wa majimbo yetu manne, majimbo ya Temeke na Kigamboni. Haya, ngojeni.
CCM oye!
Haya, CCM oye! Sasa sisi mafungu matatu kwa heshima na taadhima, tunaomba tarehe 29, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama na furaha. Wale wote tulioandika tuende tukachague Chama cha Mapinduzi, tukachague Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani kutoka Chama cha Mapinduzi. Mmenielewa ndugu zangu? Walionielewa mikono juu. Temeke oye! Kigamboni oye!
Ndugu zangu Temeke, Kigamboni, tunaomba kura zenu. Haya, Mungu awabariki sana. CCM oye! Jengine, mmetambulishwa wageni hapa na mimi nawashukuru sana kwa kuja. Tuna wageni wetu kama alivyowasema katibu mkuu kutoka vyama rafiki ambao wamejifunga, wamesema ngoja tukasome kinachotokea huko. Kuna ANC Afrika Kusini wako hapa, Burundi wako hapa, China wako hapa, Frelimo wako hapa, Uganda wako hapa, SWAPO wako hapa, ZANU PF wako hapa. Kwa nini wamekuja wote hao? Wamekuja kusoma wakati wa uchaguzi. Wengine nao wanaenda kwenye uchaguzi. Uganda nadhani baada ya sisi ni wao, miezi kidogo tu tunapishana. Wanakuja kusoma tunafanya vipi na wao wakafanye vipi. Mjue kwamba Tanzania Chama cha Mapinduzi ni chama kubwa jamani. Ni chama kubwa hapa kwetu, lakini pia kusini kwa Afrika na Afrika Mashariki ni chama kubwa. Kwa hiyo sio chama cha kubeza beza, na ndio maana wenzetu wako hapa. Sasa wapigieni makofi kwa kuja kusoma kwetu. CCM oye! La mwisho, huu ni mkutano wangu wa mwisho kwa mkoa wa Dar es Salaam.